I get a beat? Oh, yeah, I got Chidi Benz on Friday Night Live.
Yeah.
Chidi Benz, you know what to do.
Yeah.
Yeah. You can rap, yo.
Yeah.
Yeah.
Kifua kipana haimaanishi nyama tupu, naweza fuga na kuchunga wanyama, sio kuku na picha kama utupu, na ishi kwa imani kweli, mchezo wangu navyocheza, ukigeza unafeli, kamari kuna kukosa na kupata, garasa vumilia, kesho kisu chinja bata, so dakta mahesabu mjini halali njaa, huwezi shindwa, elimu zaidi ya maisha ya kistar.
No.
Now I'm on to the next one, tryna be the brave one, sada familia inanibeba mabegana, najua kuna vita, I'm ready twende vitana, mwisho tutajua bingwa nani na upinzani bado hamuone namna hii mmepatia, mnasahau mlikotoka na machozi mliolia, leo mnakekea mkigiza kasinema za kihindi, mnanyeshwa mkikua, mnavutwa kama hindi, do or die, no lie my nigga, keep it G, nishajua sara nini baada ya faida kiusanii, it is what it is, na nishachagua upande, siwezi ishi kwenye maisha ya kipambe me.
One. Hey. Yeah!
Yeah.
Yo, Chidi Benz, you're there. Ikiwa tayari utaniambia, eh? Si ndio? Yes, bana.
Yeah. Yeah.
So tulirusha interview yako ambayo ulikuwa unasema unatania tu kwamba kuhusiana na collabo na Tupac.
Yeah. Hey, imekuwa kubwa.
Na naomba imekuwa kubwa Chidi Benz, but unasikia, nataka unyooshe maelezo tu like in serious note yani.
Nafsi yani nilikuwa
Watu wanataka wakuelewe, ulikuwa unatania, were you serious? Bado hiyo collabo ipo na kitu kingine kama hizo. Just make it clear, I want to understand that.
Unajua Dula alikuja kule kurekodi Ilala, eh? Sasa tuko tunatafuta location ya kushutia, right? Hajui kama wewe ni mtu wa kuchekesha, mtu comedian na nini. Nikamwambia kweli, kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Akaniambia tafuta kitu fulani ambacho tutakifanya, tutawachekesha watu, umeona? Nikamwambia basi poa, ngoja kuna kitu nitakifanya, kwa hiyo nitakwambia the way hicho kitu chenyewe kilivyo. Kabla hajafika mbali, unajua nimetoboa pua, leo sijavaa pini bahati mbaya.
Ndio.
Akaniambia fupi hii pua umetoboa, unajua nipe sababu ya hii pua. Nikamwambia hii pua nimetoboa bwana, lakini watu wanifananisha na Tupac kwa sababu Tupac ametoboa. Alafu nikamwambia afu hata hivyo unajua pia nitakwambia baadaye kuhusu story ya Tupac. Tupac unajua mwanangu yupo, alafu nimezungumza naye na collab naye, kwa hiyo tumepanga kwamba tufanye mgumi ni mdundo mmoja, umeelewa? Alafu nikishaukamilisha nitakuja nitausambaza, alafu nitaomba pia interview Channel 5 kama vipi nitimbe naye. Sasa ilikuwa utani tu na nilikuwa sijui kama hiyo time wakati tunaongelea hivyo kamera chini pale iko on, umeelewa?
Aha.
Sasa wakairekodi, walivyoirekodi wakaiweka, wakaniambia baadaye chini basi angalia hii kama tutaiweka au vipi, umeona? Sasa nahisi wameirusha ile kipande kingine, alafu wakaikikata kile katikati, wakaikata na kile, wakakirusha tena kile. Kwa sababu unaona kilichotokea, wale wao wamekikata pale kile kipande nusu, umeelewa?
Ah.
Walipokikata kile wamekituma kama kile.
Zile spana vipi sasa chini?
Zile spana nilikuwa nimezishika.
Abidadi.
Kuna muuza spana, umeelewa? Alikuwa anapita pale. Nikamwambia bwana mlete hizo spana mara moja kwa sababu zina rangi rangi, umeelewa? Nikamwambia hizo babu hizo spana mbona za rangi rangi tofauti. Nikamwambia lete hizo spana kwa sababu zitasaidia kutengeneza picha nzuri kwenye TV, kwa sababu nguo nilizovaa jamaa wamenipigia ghafla. Kwa hiyo lete hizo spana nipige nazo. Ndio kisa cha kuwa na zile spana, umeelewa? Sasa matokeo yake jamaa wamekikata kile kipande wamekirusha, watu kwenye comment rafiki yangu wananiambia mteja angalia kashaishiwa jamaa kashapoteza uteja huo, unaona?
Ore.
Na Madee by the way amepost yeye na DJ Choka. Unajua nimemtumia message DJ Choka, nimemwambia call me ASAP. Kabla mimi sija meet na wewe. Kwa sababu the way yeye amepost ile yule mtoto ni kama ametengeneza, yani yeah, apate I'm coming on that way.
Madee amesema
Yeah, the way ame create, yeye kama yule DJ ametaka watu tu wapate wa deal na yeye, umeelewa? Apate tu watu wa kumwangalia. Then Madee amejifanya kuposti pale, sijui oh, ndo maana mimi sivuti hata sigara. Sasa unaweza kuwa uvuti hata sigara lakini uko mbea, kwa sababu Madee watu tunajua mbea, mnafiki, umeelewa? Ni mtu fulani.
Sasa Madee amefanya umbea gani?
Yeah, umbea kwa sababu ndo tabia yake, umeona?
Madee ni msanii, amefanya umbea gani? Ah bwana.
Anapenda kunangananga, anapenda kunangananga, anahisi mimi kwa siku labda nitafanya kitu au kudili na yeye. Me I ain't gonna deal with him, umeelewa?
Madee amekufanya nini Chidi Benz bwana Madee?
Me, listen to me, sisemi kwa ubaya sana. Ukiniuliza hivyo kwamba amekufanya nini bwana, itakuwa kama itatengenezwa kama ugomvi.
Kakufanya nini? Ndio
Sijasemei kiugomvi. Nasema the way yeye amepost, kwa sababu yeye ndo aliyepost, unajua. Alafu chini akaandika ndio maana mimi sivuti hata sigara. What does it mean? Let's talk as a serious as man, si ndio? Mtu kama anakupostia kitu kama hicho alafu chini anakuandikia ndio maana mimi sivuti hata sigara. Sasa means anaonyesha watu kwamba kuna kitu chini anayoitumia anavuta, ndio maana mimi situmii sivuti hata sigara. You know what I mean?
Kwa sasa amenitengenezea ubaya, ndio maana sasa watu wanaanza ku comment kwamba madawa ndio Chidi kadata, madawa yampelekea kubaya. Sasa mimi niko nataka niseme kitu kimoja. So, wewe kama Sam, si ndio? Me I'm here, right?
Yeah, you hear man.
Nikuulize swali, wewe the way mimi niko hapa, unaweza kusema, unaweza kuona kwamba labda nimelewa au nimetumia kunywa pombe, nimefuta chochote, nimetumia, I'm sober, thank you very much.
Hapana, you good, you good. You sober. You sober.
So basi nao niko sober, na collab nyingine ni Jay-Z.
Okay.
Na hiyo nayo CD home ipo kama mabenzi imeuchuna na collab na Jigga.
Chidi Benz,
Si ndio? Si ndio? Au umenielewa point yangu?
ndio.
Na collab na Jay-Z, nimefanya naye. Beyonce kapiga chorus, lakini nataka nimtoe. Umeelewa? Nimweke pale Talina, umeelewa?
Umtoe Beyonce. Lina.
Yeah, so after kusema hicho, si ndio? Then umeniambia mimi niko so people ambao wanasema Chidi ametumia madawa au kalewa au bangi au whatever, now unasema na collab na Jay-Z.
Sober.
Chorus amepiga Beyonce, nataka nimtoe nimweke Lina. Niko hapa naonekana nimelewa. This is my eyes, by the way, you know me, sitakai kuonekana macho, but people wanaweza kuniona right now. Wanaweza kusema Chidi kalewa ama hajalewa. I'm cool, I'm alright, si ndio? That was just kidding, my nigga. You know? Nilikuwa natania tu.
Yeah, jamani, nadhani Chidi Benz ameeleweka jamani ko.
Nilikuwa natania tu. Yeah, so people wameitengeneza madawa, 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 madawa mimi hospitali.
Yes.